MCL Digital.
Katika kipindi cha mwezi Januari na Februari 2019 kulikuwa na matukio mengi yaliyoshtua na kuvuta hisia za watu wa kada mbalimbali. Mojawapo ni safari za Ulaya alizofanya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Safari hizo ziliripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari na kuzua mijadala, lakini pia kulikuwa na msiba wa mkurugenzi wa vipindi Clouds FM Ruge Mutahaba. Ni msiba ambao ulipata mfano wa hadhi ya kitaifa kwa namna ulivyoripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari na kusimamisha baadhi ya shughuli hasa za burudani katika baadhi ya maeneo nchini. Tundu Lissu huenda ni jina la mwanasiasa aliyejadiliwa mara nyingi zaidi katika mwezi Februari kupitia ziara yake katika nchi za Ulaya. Ziara ambayo ilifuatiwa na mijadala ya kumuunga mkono kwa upande mmoja na upande wa pili kukawa na ukosoaji wa hapa na pale. Januari 13, mbunge huyo wa Singida Mashariki kwa tiketi ya Chadema alianza ziara barani Ulaya na Januari 14 alitua katika jiji la London, Uingereza, alikofanya mahojiano na vyombo vya habari akieleza kwa kina kile alichoandika katika waraka aliyoutoa kwa ajili ya mwaka huu. Ziara ya Lissu ilianza baada ya Disemba 31 mwaka jana kuhitimisha safari ya matibabu aliyoanza Septemba 7 mwaka 2017 baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana kwa zaidi ya risasi 30 mjini Dodoma muda mfupi baada ya kumaliza kuhudhuria kikao cha mchana cha bunge. Hii ni baada ya Lissu kumaliza matibabu yake nchini Ubelgiji na kisha kutoa waraka wake kabla ya kuanza ziara hiyo iliyopata pingamizi kutoka kwa viongozi na makada mbalimbali wa CCM, huku spika wa bunge Job Ndugai akitishia kusitisha mshahara wake. Lissu ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa Chadema aliendelea kufanya ziara yake huku akifanya mahojiano na vyombo vya habari vya kimataifa, BBC Swahili, Idhaa ya Kiswahili Sauti ya Amerika na Radio Jerumani DW. Kila alipomaliza mahojiano yake, Lissu aliwafanya watendaji, kada wa CCM, viongozi wa serikali na mabalozi katika nchi alizopita kujibu hoja alizoibua dhidi ya serikali ya awamu ya tano.
Watanzania wenzangu, leo tarehe 6 Januari 2019 ni mwaka mmoja kamili tangu niletwe nchini Ubelgiji kutoka Nairobi, Kenya ili kuendelea na matibabu kufuatia jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017. Na kwa vile tumeuanza mwaka mpya wa 2019, na waomba mniruhusu kuwapa salamu zangu za mwaka mpya kwa njia hii ya waraka wa wazi. Hii ni sehemu ya kwanza ya waraka huu kwenu. Kama ilivyokuwa mwezi Aprili iliyopita nilipowaaga mawakili wa Tanzania Bara kama rais wao, ninalazimika kuzungumza nanyi nikiwa nimelazwa hospitalini. Tuliuanza mwaka jana 2018 nikiwa hospitali ya Nairobi, Kenya. Kwa wakati huo tayari nilikuwa nimeshafanyiwa operesheni 17 katika sehemu mbalimbali za mwili wangu. Tumeuanza mwaka mpya 2019 nikiwa hospitalini tena, mara hii katika hospitali ya chuo kikuu cha Leuven, campus ya Gasthuisberg mjini Leuven nchini Ubelgiji. Hii ni kwa sababu siku ya mwisho ya mwaka jana, yaani tarehe 31 Disemba 2018, nimefanyiwa operesheni ya 22 mwilini mwangu kutokana na majeraha ya risasi nilizopigwa siku hiyo ya Septemba 7. Hata hivyo, tofauti na mwanzoni mwa mwaka jana, nimerudi hospitali mara hii ili kumalizia safari ndefu ya tiba iliyoanzia hospitali ya mkoa wa Dodoma siku ya kushambuliwa kwangu. Katika operesheni hii ya majuzi, timu ya madaktari bingwa ambao wamenitibu tangu nilipofika hapa Ubelgiji mapema mwaka jana imeondoa kifaa kikubwa cha chuma kilichowekwa ili kuunganisha mfupa wa mguu wangu wa kulia ambao uliumizwa vibaya katika shambulio la Septemba 7. Baada ya kuondolewa kwa kifaa hicho maarufu kwa wengi wetu kama antena, kilichobaki sasa ni marekebisho madogo madogo ya mguu huo na sehemu nyingine za mwili zilizoumizwa wakati wa shambulio la Septemba 7.
Hata hivyo, rais huyo wa zamani wa chama cha wanasheria Tanganyika hakusita wala kujali mapigo na vitisho alivyokutana navyo kuhusu mshahara, ubunge au athari za kidiplomasia kwa serikali ya Tanzania. Taarifa za Lissu ziliteka mitandao ya kijamii na kurasa za mbele katika vyombo vya habari nchini kwa mfululizo wa wiki kadhaa ndani ya mwezi Februari na kuendelea, huku waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola akishangazwa na polisi kutokumkamata Lissu alipo. Pia ulikuwa ni mwezi wa Nape Nnauye ambaye ni mbunge wa Mtama tiketi ya CCM baada ya Februari 4 kutangaza kujiuzulu nafasi yake ya uwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii kabla ya kuibuka na fumbo la saa mtandaoni. Nape aliweka picha ya saa katika ukurasa wake wa Twitter iliyoibua maswali kwa watumiaji wa mitandao na kurasa za mbele za magazeti kabla ya Februari 18 na kusema hakuna CCM imara bila upinzani imara. Muktadha wa kauli ya Nape ilitenguliwa nafasi yake ya uwaziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo mwaka 2017, ukiakisi matukio ya mwezi huo baada ya kuonekana viongozi wa upinzani wakiendelea kuwekwa rumande, kufunguliwa kesi za uchochezi na kuzuiliwa mikutano yao. Mjadala mwingine uliibuka kuhusu bajeti ya bilioni 12 katika uchaguzi mdogo wa marudio kwenye majimbo ya Ukonga, Korogwe vijijini na Monduli kabla ya kuanza kuibuliwa kwa matamko ya matumaini kuelekea uchaguzi mkuu ujao 2020. Kilikuwa ni kipindi chenye mwendelezo wa hamahama kwa viongozi, wabunge, madiwani na viongozi wa serikali ya mitaa kupitia upinzani waliojiunga CCM kwa madai ya kuunga mkono serikali, huku zikiibuliwa tuhuma za kununuliwa. Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela alitaja siri ya hamahama akisema uamuzi wa CCM kuwateua madiwani waliotoka upinzani kugombea tena nafasi hizo ulikuwa ni moja ya mikakati ya ushindi uliolenga kurejesha kata zilizokuwa upinzani kuwa mikononi mwa chama hicho tawala. Mwezi huo haukupita bila matukio ya kusisimua na kuacha majonzi. Kwa Njombe kuliibuka tena mauaji ya mtoto mmoja, ikiwa ni mwendelezo wa mauaji ya watoto 10 waliochinjwa kwa kudaiwa kuwa ni imani za kishirikina. Februari 21, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Lupanga mkoani Morogoro, Jasmine Ngole alijiua kwa risasi na kuacha ujumbe ulioibua simanzi. Ni kipindi hicho ndicho mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba alifariki dunia Februari 26. Ni kati ya misiba iliyoweka rekodi na kugusa hisia za watu na kada mbalimbali, kuanzia wanasiasa, wasanii, wanamichezo na watu wengine, kutokana na umaarufu wa Ruge kwa watu mbalimbali, hasa kwenye sanaa na burudani. Mwigulu Nchemba aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani aliingia kwenye orodha ya vigogo 11 walionusurika na ajali. Ukiachana na ajali hiyo na nyinginezo, pia ulikuwa ni mwezi wa matumaini kwa wakulima wa korosho waliohofia utata wa kampuni ya ununuzi wa korosho kutoka Kenya, huku makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akitangaza unafuu wa malipo ya vitambulisho vya machinga na utaratibu wa malipo yasiyo na mkupuo. Uchambuzi huu wa MCL Digital unahusisha baadhi tu ya matukio yaliyochukua nafasi katika vyombo vya habari nchini, ikiwemo mitandao ya kijamii. Innocent Mashauri, MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.